Sababu mimi ule nilienda kumeet na yeye na tukaongea na yeye, although sitaki wale wajue mimi mama ya Mwikali mwenye nilimeet na yeye.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, last time it was chaotic and messy. And first of all, it's so regrettable what happened kwa studio. Ndio maana hata nimechoose leo kwanza tukuja hapa tu temperature zishuke. Alright? Nataka nimpe nafasi kwanza, naongelea ile story ya mamake mlezi Mwikali. Ingawaje Mwikali amesema huyo sio mamake, watu wengi wanasema Stano, everything shows correctly kwamba huu ndo mamake. Alright? Mimi sina la kusema kwa sababu mimi sijamuita hapa hivi Mwikali, sijamuita hapa nijue sana kihie. Nilikuwa nataka nijue ukweli wa mambo halisia kuhusiana na hili jambo lenye linaendelea. This is just a by the way, alright? Salimia watu.
Habari zenu, ni Kush. Tumekuja leo because as vile kwa kutoka nyumbani nimeongea na mom, then my mother confided in me, akasema yeye kitu anajua between the two mothers hakuna real mother. So hiyo ndio imetuleta hapa hasa tujue ukweli, ukweli ni gani. The mother ni huyu mlezi, mama ni huyu mzazi, au mama ni yule mwenye walikutana na mamangu. So Stano, that's why we are here.
Hello viewers, ni Pendo. Kilichonileta hapa ni kumuelewesha huyu mama. Sijui nitamuelewesha vipi, lakini niko na kibarua cha kumuelewesha huyu mama leo.
Habari zenyu, ni Mwikali.
Halo, ni mamake Kelly na Kush. Stano, uko na swali?
Niko na swali na sio swali tu, ni maswali. Ya kwanza kidogo tu nipotee kutoka kwa the whole topic yenye tunaongelea hapa hivi, nirudi kwa ile topic ya harusi, dowry na 6.2. Sawa sawa. Watu wengi wanauliza Mama Kelly, in case hii story sasa ichukue mkondo wake iende mbele ya sheria, unaona kama mtaweza kuthibitisha, kutoa evidence kwamba mlipeana hii 6.2?
Stano, hakuna kitu kwanza tunaweza kuja kuiwekelea mahali hapa hivi chenye si ya ukweli. Kama mimi mwenyewe siwezi kuja kudanganya hapa niseme kuna 6.2 ilipeanwa kama mimi mzazi na ikue haiko. Mimi niko na uhakika kabisa na kila kitu yote iko, hata waende wapi, hata wakienda kotini. Na ndio sababu tu nilikuwa nategea tu. Unaona huyu msichana yangu Kush alikuwa amesema kwa hiyo mboma yangu hatataka Mwikali hapo kwa hiyo mboma yangu, na kabisa kabisa huyu Mwikali ndiye anaolewa kwa mboma yangu. Sasa saa hii umesikia wakati tulikuwa tumeitwa na hii familia ya mzee, amekuja amesema ati tukipatiwa hiyo pesa 6.2 ati then ni sawa tu, anaweza ruhusu ati harusi iende. Kush, sikiza nikuambie, nilikuambia ile kitu unakataa ndio utakula.
Hujanijibu, mnawezaje toa evidence kwamba hii 6.2 mlipeana?
Eh.
Was there any agreement?
Yeah.
Iliandikwa chini?
Ehe.
Wapi?
Hiko ni vile sasa mimi Stano siwezi taka ile family ijue. Na Stano, acha nikuambie kitu. Unaona, wakati niliambia huyo mzee kuna 6.2 silipeanwa na kijana yangu na akakataa, na sababu iko, mimi ndio naona hii kitu ndio alilenga hii story.
Lakini mimi niko na uhakika iko evidence iko ya hiyo pesa, na nikiongea hivyo siogopi, sababu najua iko. Na sasa unajua hapa ni studio, si kotini, si ndio? Hapa ni studio, si kotini. Sasa wale watu ndio sababu nimewaambia nataka wawekelee kwa meza. Unajua Stano, unaweza kuja udanganywe. Vile walienda huko kwa akina Stephy na wakaongea, wanaweza kuwa walijua kabisa kabisa hii 6.2 iko, na wakajua hii pesa tukikuja tudanganye wale, hiyo tufanye harusi tutawaingiza kwa box. Ndio sasa harusi ikishafanywa tena tuanze tena mfurutano wa kusukumana, ngojeni ngojeni. Unajua kuna Stano, naweza kuja nikupatie 5,000 na uniambie hiyo 5,000 utanipatia, na usiponirudishia hiyo 5,000, ikiwa 5,000 ukiwa unanipatia 100, 200, unakaa miezi 5 inaisha unanipatia 500, hiyo hata sitajua kama umenilipa ndeni. Kwa hivyo mimi niko na kila kitu yote iko sawa ya 6.2.
Swali lingine, documents zenye mnasemanga ni za Kelly bado ziko na jina ya Stephy. Sawa sawa. Na watu wanasema the worth of those, the worthiness yenye imeshikwa na hizo documents ama zile property is way above 6.2. Na wanauliza hivi, kama hii pesa mnasemanga iko, mko na pesa iko, kwa nini mnashinda mkikimbizana na hii 6.2 pesa kidogo?
Unajua Stano,
Kwa sababu wezi niambie you have like a billion, si ni kweli? Unataka kukimbizana na 6.2 na pesa hiyo pesa ziko. We are talking of properties.
ndio, but hii 6.2 ni kidogo kulingana na hii mali iko na imeandikwa jina ya Stephy. Ndio sikatai iko, lakini mimi ndio sababu naenda polepole, sababu mimi niko na uhakika hakuna kitu ya kijana yangu itapotea. Na hii 6.2 pia si kidogo hivyo, pia ni pesa. Na ndio sababu tunang'ang'ana kila kitu yote ikuwe imerudi, sababu ingekuwa huu msichana ni wetu na ako kwetu, hii mambo yote haingetokea. Lakini tunawezaje kukaa tukae tunyamaze tukiangalia mali ya kijana yetu iende? 6.2 ndio ni kidogo, lakini hiyo ikienda pia ni mali ya mtoto yangu imeenda. Kwa hivyo wacha tukimbisane na ile tunaona kabisa inaweza enda ipotelee huko chini ya maji, sababu hii document obvious ni kitu inaonekana. Hiyo tunaweza kujua vile yani unajua huyu ni kulazimishwa kabisa assign hizi document sirudi upande wa side yetu, but hii 6.2 ndio tunamulika, ndio kama hawa watu watapanga harusi, Sisi tumejificha tu, tuko chini ya mchanga. Wakishatupea hii 6.2 pesa yetu irudi kwa kijana yetu, bas tunakuja tena tuwatie kitanzi tena, tuwaambie kama msichana hii document hata sign hakuna harusi. Na Stano, hii sasa hii mambo ya document hii ndio itafanya sasa tusonge.
Kwa hivyo nikuulize swali Mama Kelly, haja yenu kubwa sana si pesa. Haja yenu kubwa ni kusimamisha hii harusi.
Mimi sina haja.
Already ishasimama, bado mnataka kuidileisha mpaka lini?
Wacha nikwambie Stano, na sijui kama unanielewa mimi. Mimi sina haja na harusi ya wale. Hata wakasema wataoa kesho, mimi sina haja na harusi na siwezi simamisha harusi. Na niliwaambia wachukue huyo msichana kama wanamtaka ni vizuri. Mimi nawezaje kuwa niko na haja na harusi niwapinge, na mimi nimeshaleta msichana kwangu? Sasa huyo namtakia nini? Na ninaweza wapinga aende wapi?
Mama Kelly, hii ilikuwa by the way. Ilikuwa tu a by the way to this big story. Inaonekana Mwikali mimba inamsumbua.
Inaonekana Mwikali mimba inamsumbua.
Mimba imusumbui, iko sawa.
Hauoni kabisa, anaonekana anasumbuka sana.
Nakwambia Stano, saa hii tuko karibu na kuwa na ma MC wawili. Unaona, ndio unasikianga ile familia ikizaliwa kama kulikuwa na rais, hiyo familia kama kulikuwa na rais, hata kama si ndugu ya huyo ama kijana ya huyo, kutakuja kutokea tu rais kwa hiyo familia. Kwa hivyo mimi na expect tena hapa nipate MCA mwingine. Mwikali, hebu ongea na waambie mimba ikusumbui, wahakikishie.
Stano, mi niko sawa. Niko sawa kabisa. Hakuna kitu inanisumbua.
Kana inakukaza, huna furaha kabisa.
Niko sawa mimi.
Uko sawa kabisa. Mwikali.
Yes.
Sitaki niende kwanza mimba ni ya nani, eh? Juu sahii bado hatuwezi fanya DNA as we are talking, eh? Tuko hapa hivi kuongelelea who is your real mother?
Mamangu ni Jennifer.
Nani?
Jemima, Jemima, not Jennifer.
Eh?
Jemima.
Wa Mama Kelly. Kwa nini mlienda mkatafuta mtu mkamlipa? Na umesema mamake ni nani?
Jemima. Nyamaza wewe.
Anasema labda ni in short.
In short ya Jemima ni Jennifer.
Jennifer, yani Jennifer ama
Jemima.
hivyo tu. Mimi Stano, hata ile kitu imenileta hapa, mimi nilikuwa nataka kuongea na hii cartel, sababu huyu ni cartel, huyu ni cartel, na huyu ndio bibi ya Mutuku. Huyu ndio bibi ya Mutuku huyu. Mimi nimefuatilia na ninaona huyu ni bibi ya Mutuku, sababu mimi ule nilienda kumeet na yeye na tukaongea na yeye, although sitaki wale wajue mimi mama ya Mwikali mwenye nilimeet na yeye namjua, lakini nilikuwa nataka ningojee waongee vile wataongea, waongee, wafanye vile watafanya. Wakishafika mwisho ndio nitawaambia maneno mahali inakuanga. Wewe kwa nini unakuja kudanganya hapa studio? Unasema Mwikali ako na wamama wawili. Kwa hivyo inamaanisha hata ni kama si wawili, ni kama ni watatu.
Let me ask you a question, mama. Umesema vizuri, mimi ni bibi ya Mutuku. And yet that Mutuku you are talking about humjui, humfahamu. Mimi ndio unafahamu? Tunafahamiana na wewe? Do you know the reason why you came here? You came here to know the real mother of this golden Virgin Mary of yours. Is that okay of you? Is that okay with you? Ulikuja hapa kujua mama ya huyu. How comes tena unaniuliza ati unasema mimi ni bibi ya Mutuku? Hayo yanaingilia wapi na mambo yako?
Wewe ni bibi ya Mutuku na kuna ile njama mumepanga.
And so kuna ile njama tumepanga. Na mbona nilipokuja kukuambia, si kukuambia wewe, niliambia kila mtu. Kuna mama mzazi na kuna mama mlezi. How comes that you...
Mimi hujaniambia?
Sijakwambia wewe, yes. Lakini nilisema. Niko hapa kusema ukweli. Na kile kitu kinaniuma zaidi ni huyu msichana kuchukua mtoto wake. Wanataka kuniletea mtoto wao nilee. Nifanyie nini mtoto wao? Mimi niko na mambo yangu ya kufanya, si kuwalelea mtoto. That time huyu msichana akiacha mtoto kwake, yani mtu mwenye aliona, mtu mwenye aliona anaweza msaidia na mtoto ni mimi. And that's why I'm here to make sure huyu msichana anaenda na mtoto wake. Hiyo ndio, yes.
Umake sure.
Na hiyo ndio kitu inanifanya nafuatilia hii mambo yake. Lazima achukue mtoto wake. Mimi siko hapa kumlelea mtoto maadhi. Haya, huyo mama yake nilipokuja kusema ako na mama mzazi na mama mlezi, uliona akipingana? Ulimwona akikana? Si alisema Jemima ni mama yake? Mbona angepinga? Huyo Virgin Mary wako hebu mwambie akwambie ukweli.
Nimekuitaje? Nimekuita Cartel.
That is none of my business.
Sababu wewe, na wacha nikuambie wewe unataka kuwekewa stairs wewe, uko na mbio sana. Uko na mbio sana na umekimbia sana, uko unataka kuwekewa stairs wewe. Umekuja kuingililia mboma sababu umesikia msichana ameenda kuolewa wapi. Ndio hiyo kitu mumepinga. Sasa mimi nikakwambia hao watu wote umeleta hapa hakuna mama ya Mwikali, unaweza nifanya nini? Wewe tukiwa tunafisiana hivi, unaweza nifanya nini?
Lakini maadhi, haoni kama unajichanganya? Kusema tu kweli mama.
Unaweza nifanya nini?
Mama hapo pia wewe unajichanganya.
Mi siwezi kukukosea heshima ati nikufanyie nini? Siwezi. So nataka tupigane na wewe and so what?
Hakuna kupigana, lakini nataka usidanganye.
Mi siwezi. Ndio nakuuliza. Na sasa ukiniuliza naweza kukufanyia nini? Unafikiria ni nini ulikuwa unaitisha hapa?
Nakwambia usidanganye.
Mi sidanganyi.
Na nimekuambia uko na mbio sana, unataka kuwekewa mbams.
Sana nani ananiwekea bumps?
Hebu niambie wewe, unaniuliza najichanganya nini?
Si unajichanganya kwa sababu unasema huyu ndo Cartel na umekana Cartel upande mwingine. Alafu tena kitu unanishangaza nayo, Mwikali mwenyewe alisema kama tuko hapo, ulikuwepo. Akasema huyu ndo mamangu, mimi najua huyu ndo alinizaa, huyu mwingine alifanya nini, huyu mwingine alinilea. Sasa hiyo amemuuliza mamake ni nani, amesema mamake ni Jennifer, ndo baadaye kisha kuja kutuambia mamake ni Jemima. Kwani Jemima na Jennifer wewe unasema in short. In short aje?
In short,
Me I know that Jemima inaweza kuwa maybe Jamie ama Mima, something like that. Lakini hakuna vile Jemima na Jennifer inaweza kuwa. Nikawa kusema Paul na Peter ni short form nyingine. Hazingiani. Hasira zako zote wafaa kuwa umeelekeza ule upande. Wewe unachukua hasira zako unaelekeza upande mbaya. Mbona usifunguke tu macho at once, uone tu ukweli huyu mwanamke huyu, huyu kizaazaa anakuchezea ubongo. So kwetu mtu mweledi tu ukweli, unaona tu for fact hapa I'm being played for a fool. Just know it. Acha kuignore. For real tu huyu mwanamke huyu.
let me ask your mother something.
Sasa unaona mimba ishaanza kumkimbiza, sijui sasa ashachoka kana kwamba sijui alikuwa anakimbia wapi. It is written all over her face, all over her body, all over her whatsoever yenye ana expose hapo. Mimba ya tuseme saa hii Kelly maybe it's almost a month with a week tangu aonane na Kelly. Mimba mwezi mmoja ishakuchokesha. Mimba mwezi mmoja yani ishakufanya ukweli tu wewe, yani hata kusonga huwezi songa, yani isha kucheka ucheke, sura umekunja ni kana kwamba hapo umetiliwa mavi unanusa.
Oh, nataka nikuchekeshe.
Nani sitaki unichekeshe, sitaki unichekeshe.
Na ni nini nakuwasha?
Kitu tumekuja hapa tunataka kujua mamako.
Sasa upanue panue mdomo
Na sifungui. Kitu tumekuja hapa kujua ni mamako. Na huyu mamako ndio utatuambia. Between Jemima, Jennifer, Mary and ule mwenye mamangu alikutana naye mwenye alikuwa anaitwa Celestine.
Ni
Kati yao mama wote wanne tunataka kujua mamako ni nani. Sasa huyu Jennifer pia bado mtaproduce. And this Celestine mwenye mama alikuwa naye bado mtaproduce. Utatuambia mamako ni nani? Mimi sijaona mtu amezaliwa hata na sijaona mtu amezaliwa na mama zaidi ya mmoja. Kwani how many hizo wombs zilikuja aje zikapiga combination? Sperm ikaenda ikaproduce na ikafertilize kila mahali kwa wombs nne. Alafu mtoto akatokea tu akajimold akakuwa mtoto mmoja. Hiyo ishaifanyika wapi? Hata science hairuhusu. Science haiwezi kubali. I know it. Hakuna kitu inaweza kubali hiyo kitu ati it is true. Hata tukiface it logically, it cannot. Mama ni mmoja. Hata maybe inaweza make sense ukweli kuna mmoja alikulea, mwingine alikuzaa. Lakini kutuambia ati mama kuna Jemima, Jennifer, Mary, Celestine. Stano, huyu mtu atuambie ukweli. Mimi hata sijui mama umesema to face pendo ya nini? We are supposed to be facing that snake that is seated near you. Funguka macho mama. Sitashinda ati tuko kwa nyumba tunaongea ndimi moja, alafu tukishafika hapa unaanza kuside na hiyo kizaza yako. Hapana. Hiyo si kitu imenileta hapa. Hata kwa tunakuja kucheza cheza hapa mchezo wa baba na mama na watoto hapo katikati. Hapana. Usijaribu unafanyia nani hivyo ndimi zako? Mimi juu mimi nakaa nini? Nakaa kiatu chako. Ukiniangalia hivi huko kwenyu ushaona mtu kama mimi? Generation yako unaona utapata mtu kama mimi? Hata hizo vitu za umebeba hapo kwa tumbo wako unaona kuna mtu atakaa kama mimi? Jiheshimu mwanamke, jiheshimu. Toa mamako. Toa mamako juu sijui mamako ni nani hapo, utatolea mamako. Nimtoa wapi? Kwa mimi ndo nilikuwa akikuzaa ndo njoo mamako ni yupi? Nilikuwepo akikuzaa.
Hautashinda ukibeba mamangu kana kwamba ni mtoto mdogo, sio kana kwamba na akili. Kila wakati utashinda mamangu kuja hapa jichanganye changanye hapa ni kama mtoto mdogo kwa sababu yako. Unafanya mamangu anakaa kana kwamba ni mjinga. Mtu anakaa kama amejitia mnazo. We, jiheshimu.
Zungumza.
Mr. Naone huyu msichana huruma, itabidi tu
Ni huruma mpaka kibovu.
shika simu. Naona tukikosana na wewe.
Tushakosana, tushapendana kwa wakati tumependana mimi na kuna wakati tushapendana.
Nimekwambia tutakosana na wewe juu mimi sitaki mdomo.
Kuna wakati tushapendana mimi na wewe.
Unajua sio wewe ndio ulinipea mimba ndio unirushie rushie mdomo uongee hapa kaa ng'ombe.
Na sinajua. Na sinajua. Na kwa hiyo mimi ndo nilikuzaa ndo bado si ni wewe nimekuja hapa kujua mamako ndani kina zaidi.
Kush.
Tajipanga.
Kush. Ni swali na kuuliza.
Naomba before uulize swali, naomba tuko na mgeni, director anifanya hivi, muda umekwisha. Kata hiyo kitu. Ulikuwa unamuuliza swali gani?
Nataka nikuulize Kush swali. Ninazidi na kukuuliza, utakuwa unatoka kwako unakuja kunipatia masharti kwa mboma yangu.
Mimi nakupatia masharti, mimi nakufungua.